Wanangu ni aje, mambo ni vipi? Mambo ni poa sana. Karibu sana ndani ya Zoa TV. Hakikisha bwana unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Bonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uzidi kupata info tofauti tofauti ambazo zinatokea kwenye mitaa mbalimbali. Zoa TV tunatamani sana wewe uzidi kupata taarifa kupitia sisi, na ndio maana kila wakati kila muda tunazidi kuyajenga hapa ndani ya Zoa TV. Bana, tunajua kabisa kuwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ukipita unaangalia swala zima la ndugu yetu Harmonize limekuwa likizungumzwa sana kuhusiana na swala zima la yeye kujirudia au kurudiana na Kajala, lakini tumeona gari ambalo lilikuwa linaskotiwa na nyuma limeandikwa Kajala. Watu wakawa wanauliza Harmonize ndo ametuma zawadi ile au la, lakini yote kwa yote natamani kufahamu. Mimi bana nakwambia kuwa swala la Harmonize na Kajala lipo hivi. Harmonize yeye kama yeye bana, tunamuona kabisa kuwa anajutia kwa kitu ambacho alikifanya kwa video ambazo aliziposti, lakini pia unaweza kuangalia na watu wanakumbuka vizuri, wale wataalamu wazima taa wanaelewa tukio lenyewe jinsi lilitokea na mambo yalivyokuwa. Lakini lile tukio pia liliharibu tasnia yake ya uimbaji, lakini pia kuna makampuni kadha wa kadha, kwa mfano kama benki ambayo alikuwa anafanya nayo kazi kama balozi, ilibidi kuvunja mkataba kwa sababu ya swala lile. Yeye akasema kuwa lile swala hata alikumuuma sana kuhusiana na benki wala nini, lakini yeye kitu ambacho kilimuumiza ni kwamba alikuja akakaa akafikiri akawaza vizuri sana, akakuta utu ameuvunja kwa ndugu yetu Kajala. Lakini ukipita kwenye posti za Kajala kwa siku ya leo au kwenye posti yake pia, ukipita pale kwenye Insta story unaweza kukutana na posti ambayo ameiposti kuhusiana na mtu ambaye amekudharau, na huyo ni Pastor Tony Kapola. Alizungumza swala zima kuwa mtu akileo kudharau amekudharau kiroho na sio kimwili. Sasa sijajua unaweza kuangalia haya mambo mawili pia ukayaoanisha kuwa Harmonize anaomba msamaha sana, na hata kwenye interview ambayo alifanya na mwanahabari mkubwa sana hapa Tanzania Millard Ayo, alienda kwenye interview, lakini alienda akiwa amejipanga kabisa, maswali fulani sitajibu, maswali fulani nitajibu. Kama umefanikiwa kuangalia ile interview yote utakuwa umeona kitu fulani ambacho kipo kuwa yeye ameenda na amejua kabisa bana, amejichagulia maswali kwenye interview kwa mimi nitajibu haya, haya sitajibu. Kitu ambacho kilitokea kwenye interview ni kwamba yeye aliblock kujizungumzia sana, lakini aliblock kutokusema mambo mengi kuhusiana na familia yake, kuhusiana na vitu vingine. Lakini pia anaulizwa maswali kuhusiana na swala zima la WCB, akasema mimi sitaki kuugomvi tena na tena, maana kwamba akizungumza neno lolote kuhusiana na swala lingine itakuwa hivyo. Lakini akaelekea mbali sana, akaulizwa vipi kuhusiana na yeye pamoja na CRDB ilikuwaje mpaka wakaachana, na yeye alikuwa kama balozi, akasema swala la kusema zima tando lilisababisha, na hizo posti aliposti yeye, na akawa anasema kuwa akilewa ndo huwa anafanya vitu kama vile, maana kwamba sio mtu ana confidence sana akiwa yupo timamu mpaka aguse kidogo na vitu kama hivyo. Lakini Kajala yeye hajazungumza chochote mpaka sasa hivi, hata interview kuanzia achane na ndugu yetu hajazungumza, tofauti na kufuata process zake. Lakini kwenye interview ambayo alienda kama balozi wa kampuni fulani, na aliulizwa kuhusiana na swala zima la kusaidiwa na ndugu yetu Harmonize, wazazi wake na nini na nini, alisema ndio amesaidiwa, amefanyiwa hivi na hivi na vile. Lakini yote kwa yote unaweza kuangalia pia. Lakini ukijirudi nyuma tena mwaka huu, ukirudi nyuma mwaka mmoja nyuma, nakumbuka kuna video moja ya ndugu yetu aliyekuwa anafanya kazi na Harmonize pale aliiachia, na ukiangalia vizuri hili video unamuona Kajala ameigizwa na vitu kama hivyo kumuonyesha kuwa alikuwa na roho mbaya wakati akiwa na Harmonize. Lakini Kajala yeye mpaka sasa hivi hajafikia kuwa amerudiana na Harmonize au la. Mimi najiuliza maswali mengi kichwani kwangu kama wewe jinsi ambavyo unajiuliza. Je, wakirudiana itakuwaje? Kwa sababu Abigail Chams yupo kwenye maisha ya Harmonize kwa wakati huu, na je, Abigail Chams anajisikiaje kumsikia Harmonize anapanda jukwaani alafu anaongea kuhusiana na swala la Kajala? Yeye ana feel nini? Haijalishi kuwa ni mwimbaji au amesainiwa kwenye lebo ya Konde Gang, haijalishi, lakini ukishakuwa mtu ambaye una mahusiano ya karibu na bosi wako, lazima kuna vitu akivifanya unaoenda kumuuliza, na hicho ndio kitu ambacho najiuliza kichwani kwangu. Abigail Chams, je, yupo kimikakati au la? Lakini je, Harmonize akirudiana na ndugu yetu Kajala, Abigail Chams yeye atakaa wapi? Uso wake atauweka wapi? Maana alimwacha kijana wa watu kwa confidence kubwa, akiamini kuwa anaenda kupata makazi ya kudumu kwa ndugu yetu Harmonize. Yote kwa yote haya naweza kuwa ni maswali makubwa sana, na ndio pale ambapo watu wanasema kuwa wanaume wajulikane wanataka nini. Sasa mimi sijajua wewe kama umeshakutana na statement kama hii, lakini mimi natamani pia unidondoshee maoni yako, pia nitaishi nayo hapa ndani ya Zoa TV. Tuzidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Bwana, endelea kufuatilia Zoa TV, tuzidi kujenga familia yenye power na nguvu ya uhakika. Mimi hapa najua kabisa kuwa hili swala litaishia mahali ambapo litawaacha watu wengi sana na maswala. Mapenzi, achana na mapenzi ndugu yangu.